Sawa, mzee wangu, kwanza una taarifa Zuchu ana mtoto?
Taarifa nayo lakini zaidi kwenye mitandao. Pata kwenye mitandao, bana sasa kipita baba vipi? Mimi nikasema basi itakuwa kheri kwa sababu kaolewa na mtu kwenye kuolewa faida yake inatakiwa kama hiyo. Waswahili wengine wanasema usiende kujaza choo tu, hamna faida yote mke anayeleta. Kaita faida nzuri. Mwenyezi Mungu kampa alikuwa anachokihitaji katika ndoa, inatakiwa kitu kama kile kitokee. Sio kukaa. Unajua kuna wazazi wengine wanakuwa na matatizo tena. Nadhani kuna wakati fulani bwana mdogo naye alikuwa akienda alikuwa apati riziki ya kumpa mwanamke ujauzito, watu waliongea mengi sana. Si unajua sio Tanzania. Lakini sasa hivi imekuwa mtu mwenye uzoefu, akija Mwenyezi Mungu naye anamfungulia kheri zake, busara zake. Huwa anapata mahitaji yake kwa wakati, ndio inavyotakiwa ndoa, lazima upate na faida yake. Yaani ukilima upate na mazao yake yani. Kama hivyo nashukuru nimesikia hizo habari, nimezifurahia kusema kweli.
Wewe umekubali kuwa mlezi lakini bado ubini wako unatumika. Kwanza unazungumzaje kuhusiana na hilo?
Automatically kila mtu anajua mimi baba Nasibu. Hiyo ndio maana naitwa Nasibu Abdul Juma Isaac. Mimi naitwa Mzee Abdul Juma Isaac. Kila mtu anajua kama mimi baba Nasibu. Anaitwa automatically imetokea tu katika kimaisha. Uwezi hujui mama kitu gani anachofikiria au kaamua nini, ndio uwezo ukaforce. Lakini kila mtu Mtanzania wote anafahamu kama mimi baba Nasibu, na hospitisho mingi tu imetokea kwa masnap nini mpaka mwenye sometime unakuwaga unanikumbukaga. Sasa ikaja imetokea tofauti. Tusiongee, yashapita, ila kwa kutumia ubini lazima atumie, kwa sababu katika makaratasi hospitali nini kila kitu, maofisini, benki, mapasipoti na yeye Nasibu Abdul Juma.
Nasibu.
Sasa hawezi akakana tena, hawezi akaandika Nyangi mule inakuwa sio. Kwa hiyo fadha inajulikana, ila kutokana na maisha yalivyo na imetokea hivyo, basi imekuwa kama mistake na ishakuwa hivyo, basi kuyaacha tu yapite, kwa sababu ya dunia ndio yalivyo, uweze ukaforce sana.
Lakini wewe ukiangalia unajua kitu ubini ni jina kubwa sana. Yaani ukisema ukoo wa mzee Nasibu uje hapa, wanakuja watu vigogo. Kwako wewe haikuumizi kwamba una watu wanatumia ubini wako afu wewe bado kawaida?
Baraka afu nyota ujue. Najua naweza ukatumia nyanga afu nyota ikawa tofauti.
Au jina lako hebu tuambie hapo au?
Au nyota. Inawezekana jina nyota afu mimi ni father automatically tu. Sema ndio imetokea mambo ya dunia, mwenyewe unafahamu. Sasa kitu kama kile kinakuja kutenga vitu vingine tofauti moja kwa moja inakuwa ngumu. Kwa sababu imetokea, unajua unaweza ukawa na mtu mkaelewana kitu fulani afu akaja mtu fulani akakugeuka baadaye baada ya kipato fulani. Inakuwa kama mtu mwingine akasema tamaa au roho mbaya au kukosa kuwa na fahamu. Yaani tusiongee sana. Ni vitu tu vimetokea basi automatically basi haina haja ya kuyaongelea kwa sababu yashapita, tushasahau, tunaganga mengine sasa hivi.
Tumeona watu mbalimbali maarufu wameenda kumtembelea mtoto wa Zuchu. Wewe kama mjukuu wako ameletwa duniani, anatumia ubini wako. Hatujakuona hospitalini mzee wangu.
Kila kitu na wakati ujue. Ndio maana kila mtu anakufa kwa wakati wake na muda. Na muda ukifika lazima ufe. Na mimi muda kama ukifika basi Mwenyezi Mungu akinitilia wepesi nitaenda kumwangalia tu. Haina tatizo hata kama sina kitu. Nitaenda kufanya hata dua ujue.
Mbona umesema kwenye hata kama sina kitu?
Dua sasa sisi watu wa chini, sisi watu wa chini.
Au kwa sababu umeona watu wengi.
Najua dua ndio kila kitu. Najua kwa sababu hata ukifa uzikwi na mali zako. Wanaibakia huko wengi wanakufanyia dua kwa sababu dua ndio kitu muhimu, lakini watu hawaelewi ujue. Dua ndio kila kitu. Naweza ngafika pale tu mimi ngafanya dua. Kama sio dua hata nitachukua nacho. Naweza nikamchukua hata sasa mimi hata kama nimechoka basi nitashinda hata kumnunulia kitoi yeye. Akikuwa kitoi kwenye kiboksi tukiza. Zawadi ni kitu cha aina yote ujue kusema kweli.
Lakini pale unaona watu wanapeleka mizigo mzee wangu.
Kuna vitu vya kutumia. Mimi kwanza ningeenda kama babu. Yani kwanza power moja hapo.
Yaani kama babu.
Pili nikiwa kama naenda kutia dua ni safi moja hapo. Ni kitu kwenda yani ndio maana kuna watu wengi wanafeli. Mtu akiwa katika shida sio lazima paka uwe na kitu. Kwenda tu fika na mawazo, ukifika pale ukichangia moja hapo umefika na watu wakakiolea kitu wakifuatilia kikafanikiwa, basi umetoa msaada mkubwa vile vile.
Okay, sawa.
Yeah.
Nataka nikuulize hili.
Tumemwona pale baba yake na Zuchu kaenda pale kumtembelea mjukuu wake, kambeba, kampa baraka. Mzee wangu hii tuzungumze sasa kwa namna ambavyo wewe unaweza ukazungumza kutoka moyoni, sawa? Kwamba Diamond Platnumz way back, Diamond Platnumz way back tulikuwa tunafahamu na tumeaminishwa, na mpaka leo kuna watu bado tunaona kabisa kwamba Nasibu Abduli ni baba yake na Diamond Platnumz, si ndio? Unaona kitu gani kimepungua pale Diamond amempokea mjukuu? Unajua kuna wale wengine kama wazali walikuwa nje ya Tanzania, umeona bana Tanasha nje ya Tanzania, lakini huyu amekuja hapa Tanzania, Dar es Salaam, ambapo Mzee Abduli ambaye tunamfahamu kama baba wa Diamond Platnumz hajatokea pale. Hauhisi kama Diamond Platnumz alitakiwa kufanya hata wepesi kukuchukua kwamba mzee wangu njoo utie baraka kwa mjukuu wako? Yani wewe hii unaizungumzia, yani kuna kitu gani unaweza una feel vipi yani?
Unajua nini? Mtu kishatengwa ametengwa. Na haina haja ya kuforce. Kama kutoka mpaka mwenyewe umesema umeweka ubini wangu, basi hata ushajua umuhimu wangu. Kikubwa hapa mimi nitaangalia au kama itatokea, kwa sababu yule binadamu mimi hawezi akanitolea nje kama mwenyewe nikiamua kwenda. Basi nipokee tu kitu cha kawaida. Na mimi kusema kweli, kama mimi yani isilivyo kunitenga kwa vitu vingine, ndio hata nikikasirika sasa nitamkasirikia nani? Lakini ilikuwa sio. Hata kama sio baba mzazi, baba mzazi ana umuhimu vile vile, itakiwa niipe heshima nini, lakini inakuwa haina lazima. Kuna vitu vingine mpaka vinatokea navyoona kwenye simu havina lazima. Sasa usiforce. Unaweza ukaenda ukaforce ikaja ikatokea tofauti nyingine, ukaambiwa na yule kashikilia kweli yule babu, ushaambiwa hivi hivi anashikilia tu. Sasa kuna vitu vingine kama Mwenyezi Mungu anakutenga unaacha basi unaviacha, kwa sababu maisha yanaenda yanaendelea na kila mtu anajua, bado nimefurahishiwa. Lakini kuna vingine kidogo kwa wenyewe sometimes kikao na nikumbuka. Kwa ufupi mimi mwenyewe ninajisikiaga tofauti, kwa sababu kama hii iliyotokea hii sijaiona. Kila mtu babani, vipi bwana utaenda, kila mtu yani. Da.
Kwa wewe ambacho unakiona kwamba Zuchu na Diamond Platnumz watadumu.
Yeah, utadumu. Kikubwa ni maelewano tu, utadumu. Alafu licha ya kudumu hivyo unavyozungumza, labda hata kigombano. Dini yetu sina uwezo wa kuoa hata wake wanne unajua. Yule kama atakuwa yule tofauti hapo kashazaa naye, anaweza akachukua mke mwingine akaoa yule akawa anaendelea naye wanne wanne. Sasa wanne afu bado utakuwa unagubu tu kuacha acha, itakuwa kwanza picha na ndio imekuwa hivyo. Lakini sasa kuna muda nayo, kuna vitu vingine mtu ukubwa utu uzima unakuwa unaona sasa hapa nachekesha jamii, afu yeye kioo cha jamii ujue. Sasa ndakuwa anafundisha nini wajao?
Okay.
Afanye tu kama wanavyofanyaga kina Mswati wale, anaoa tu, anaoa, anazaa, anaoa, lakini aachi.
Okay.
Kwa sababu hali inamruhusu, ana uwezo anao. Kwa nini asifanye kitu kama hicho? Kuliko aoe aache, afu aoe aache, inakuwa sio picha nzuri kusema kweli. Lakini anaongeza kwa wanne, anaweza akaridhika kusema kweli. Angalau binadamu tunaambiwa kwamba haturiziki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Zuchu kapata au kapatikana?
Wote wamejipata kusema kweli, kwa sababu wamejipenda wote, wametulia. Mpaka unajua kitendo cha mpaka mtu kuja kuoa sio mchezo ujue. Mtu ujue hapo ukakushiba ujue. Na wewe mpaka umemkubali ujue. Sasa na mtu kumchukua kumweka kwako au kutoa kitu dukani cha bei mbaya kukinunua kuweka kwako. Unaelewa kabisa mtu akija kwangu ili kitu akikuta mtoto atakikubali. Ndio mpaka unakinunua. Kwa hiyo wale washakubaliana, washaenda sawa. Mimi naona kikubwa dua tu, Mwenyezi Mungu atie wepesi, wakae mpaka wafanane.
Okay.
Kikubwa mmoja wapo ukiondoka basi amtangulize mwenzie. Ndio kinachotakiwa kwa Waislamu zaidi, sio kuachana achana tu, kukaa tu kuchagua hivi. Vingi viko, yani ndio kwanza wanazaliwa wale. Na yeye kashafanya starehe kwa sababu angalau ana hela, basi atulie, angalie sasa kafikia wapi sasa.